Ebana, ni kwa muda mrefu sana nimekuwa nikifuatilia challenge mbalimbali ambazo Angel anazifanya. Sasa Angel ambaye ni star katika swala zima la kudance katika nchi ya Tanzania, katika siku hii ya leo naona sasa ameni surprise katika siku hii. Amefanya challenge ya nyimbo ya kwake Harmonize inaitwa Finally, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakiwa wanajiuliza, mbona mwanadada huyu alikuwa afanye challenge za kwake Harmonize na kwa sasa hivi basi ameanza kuzifanya. Hii inakuwa ni nyimbo ya pili sasa tangu aweze kufanya challenge hizi. Muda mrefu alikuwa afanye kabisa tangu awe chini ya kwake Zuchu pamoja na WCB kiujumla akiwa kama dancer. Sasa kwa kipindi hichi hapa ameanza kufanya challenge hizi. Watu wamekuwa surprised na kiukweli amekuwa akiua sana kwenye challenge hizi. Hii ni challenge ya pili na amefanya poa. Sijui nini ambacho kinaendelea. Aidha Harmonize amemlipa? Hapana. Je, Harmonize anaweza akawalipa madansa wote katika nchi ya Tanzania? Sijui. Lakini mimi ninachokiona ni kwamba amevutiwa na vibe, amevutiwa na challenge hii, kwa sababu challenge hii naamini kwamba waliolipwa ni madansa almost. Kuna kundi fulani hivi la Baby Drama ndo ambao wamelipwa. Sasa kundi lile uchanganye tena na kundi la Angel inakuwa kidogo ni changamoto kuweza basi kuwalipa madansa wote katika nchi. Na Harmonize kwenye swala zima la promotion, kama tunavyomjua ni mzee wa kubana mkono, mkono wake unakuwa uchomoki haraka haraka ovyo ovyo. Yaani kwenye swala la kugawa hela Harmonize ni kamzozo, anaelewa hela yake anavyopata kwa shida, anaelewa kwamba ana plan gani kwenye kichwa chake, na ndio maana basi kwenye promotion uwaga kidogo kwa madansa anakuwa kidogo anachelewa. Sasa mimi naona kwamba kwake Angel hichi hapa ni kitu kipya, na mashabiki wengi sana wameanza basi kusema kwamba sijawahi kumuona Nyigu akiwa anafanya challenge za jeshi, yani challenge za kwake Harmonize. Kiukweli hata mimi nimekuwa surprised sana kama alivyosema wa mmoja huyu hapa wa juu. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaendelea. Nafikiri kwamba kwake Angel sasa hivi ameamua kuwa mtu ambaye anajitambua, anajielewa, kwa sababu kwa muda mrefu sana kwenye game hii kuna vitu vingi. Kwa hiyo unabidi sometimes tu usurrender baadhi ya vitu na uendelee na biashara zako vile vile. Mfano kama hii hapa hivi, naamini kama ameamua kujirudi na kufanya challenge zote za nyimbo zote katika nchi hii. Yaani atakachozingatia kwamba awe tu na vibe, hata awe tu kwamba mudi yake ipo vizuri. Nafikiri vitu kama hivyo, labda pia kuna payment zitakazokuwa zinazingatiwa. Basi Mr. Nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na analoji katika mtandao wa kijamii. Hapa ndipo sehemu ya burudani. Bye bye for now.